Vikosi vyote viwili vikiwa vinaingia uwanjani kwa maana ya Azam ambao ni wenyeji wa mchezo huu dhidi ya Simba.
Ikafuzu Azam Sports Federation kwa mara nyingine tena. Ukiangalia kikosi, Daniel Amoa pamoja na Abdalla Elisebo, lakini golini ni Idrisu James Akaminko, Isa Ali Lundala kwenye eneo la midfield. Na hiki ni kikosi cha Simba Sports. Jeno Tos Balek akiwa anaongoza safu ya ushambuliaji. Clatous Chota Chama Kibu wanarejea kwenye kikosi pamoja na Mzamiru Yassin. Mara ya mwisho ilikuwa kwenye uwanja wa Majimaji pale mjini Singida. Na huyu ni Kali Sam Daniel.
Robertinho Oliveira Gonçalves ndiye kocha mkuu kwa upande wa Simba. Wanatafuta uwezekano mkubwa kupata taji la kombe la shirikisho la Azam Sports. Tayari kabumbu imeanza kwa maana dakika 45 za kipindi cha kwanza. Ni dabi ya Mzizima katika uwanja wa Nangwanda Sijaona. Simba Henock Inonga Baka Varane anaangalia pembeni kule akipewa pressure kubwa, lakini mwamuzi anasema ni foul ameifanya Simba.
Alikuwa nao Enoch Inonga, lakini James Akaminko akaenda akamfanyia madhambi.
Nini kinatokea? Chama Clatous anakataa golikipa. Bado Mali anakwenda kuikamata tena, akizima mara hii akiumeza kabisa Idrisu Abdullah.
Nyota huyu kutokea, ilikuwa ni mahesabu mazuri. Chama alimuibia na akapigania post, lakini goalkeeper alikaa imara, akausave kwa mara ya kwanza, lakini mara ya pili aliumeza moja kwa moja
Kwenye mzani mzito umejazwa mpira ndani kule, anaokamata golikipa.
na kurusha.
Mbele kule kutafutwa Idris Mbombo Ilunga katika nafasi nzuri. Mbombo anapiga bado katika eneo la hatari na amewacha uende nje mara hii.
Kama mshambuliaji pekee anaweza kumtambuka Enoch Inonga. Wazo lilikuwa ni cross, lakini kwenye near post hapa alikuwepo Ali Salim, lakini amepita Coastal Union.
Lianga amejaza ndani kule, cheza mpira katika nafasi unaondolewa nje na ameuondoa bila kukusudia Ilunga
Ulienda kwenye nafasi akauweka utosi ule, ngoma ilikuwa inakubali, lakini kwenye mlingoti kule alikuwepo Mohamed Hussein akafanya clearance kwenye line na kuwaweka salama Simba Sports.
kabisa. Mpira mrefu katika njia umepitishwa kutafuta Kibu Dennis, lakini tayari kibendera kipo juu ikiashiria kwamba ameshaotea Kibu Dennis Prosper. Cheza Mzamiru Yassin anakataliwa tena na Ayubu Ruben Lianga, bado kwenye umiliki wa Mohamed Hussein Simba. Saido Ntibazonkiza, Sadio Kanoute inakwenda nje. Alikuwa analipeleka katika lango la Azam FC lakini lilikwenda pembeni.
Ilisetiwa ikawekwa, akakunjua, lakini mpira haukuwa na macho na ukachagua kwenda nje, ni goal kick.
Cha mpira Mohamed Hussein Kanoute anataka kuondosha mpira lakini Sospeter Bajana ameweka mguu wake pale na mwamuzi anajisachi. Ni kama ametoka patupu kwa maana ya bado hajafanya kile ambacho pengine tulikuwa tunakitarajia. Yuko chini Sadio Kanoute.
Kwenye tasnia hii, kadi ya kwanza ya njano inaenda kwa Sospeter Bajana. Anapewa kwa madhambi ambayo aliyafanya kwa Sadio Kanoute, alipandisha nge ile na nukta chache tu alikuwepo Tatu Malogo, akaenda akampa kadi ya njano ya kwanza ya mchezo, licha ya kwamba Mbombo
Akaminko umiliki kwa Azam. Sopu Abdul Suleimani Sopu ni yeye atakupita pembeni kule, mwamuzi anasema ni foul amefanyiwa Abdul Sopu Suleiman Kilwa Finest wa pili huyu.
wa kwanza we ndio wa sita anafanya madhambi Shomali Salum Kapombe, nyota wa zamani wa Polisi Morogoro ambayo kwa sasa inafahamika kama Polisi Tanzania.
Ayub Ruben Lianga, nini kinatokea hapa? Lianga mpira wake mrefu ule unadunda, ya kwanza, ya pili, ya tatu katika kamba. Ni wana rambaramba Azam FC wanawaambia wekundu wa Msimbazi pale katika kidonda, tunaendelea kupiga msumari wa moto. Wapo katika kampeni ya kuwafanya Simba wasipate kitu msimu huu. Kupo anakwenda kufanya kitu, hapana shaka anakwenda katika bench kwenda kupongeza yeye pamoja na Idi Suleiman Nado kwa hii mission ambayo ameifanya. Ni Abdul Sopu, nyota wa zamani wa Super Brain ya Songo Songo Kilwa, alifanyiwa foul ya pili ikapigwa mpira wa kwanza na wa pili wakanufaika nao.
Ilikuwa ni second ball ambayo ilishindwa kukaa kwenye mikono ya Ali Salim, akaukosa Dani Amoa, lakini alichokifanya Lusajo Mwaikenda ni kuwa kwenye nafasi kwa wakati sahihi kabisa, anaitumia Nafasi ile na kuwaongoza Azam FC. Jukwaa limeinuka.
2017 ilikuwa ya kwanza bao la Mohamed Ibrahim Mo Ibrahim. Mara ya pili ilikuwa ni mwaka 2021 bao la Louis Miquissone, na hii ni mara ya tatu, na tayari kipenga kimesikia. Saido Ntibazonkiza ndani huku, cheza kwa kichwa, mpira anaweka kambani, ni Putin. Sadio Kanoute anawarejesha wekundu wa Msimbazi katika mchezo, anawarudisha tena Simba na kuwaambia Azam kwamba haijaisha hii, hili kombe wanalitaka. Safari ndo kwanza inaanza na mashabiki wamefurahi. Mashabiki wa Simba wako na furaha, na ngwanda imebadilika sasa ni nyekundu na nyeupe, na Sadio Kanoute Putin ndiye ambaye ameonyesha utofauti katika scoreboard, kwa maana ya kulevel scoreboard na kufanya kuwa 1-1 mpaka hivi sasa.
Yalikuwa ni mazambi ambayo ameyafanya Bruce Kangwa kwa Kibu Dennis. Mpira wa kutenga tahadhari ilikuwepo, ni yule yule Saido ndio ambaye ametengeneza tena nafasi kwenye free space ndani ya sita, anaweka utosi ule na unajaa kwenye neti na Ngwanda inainuka,
Kanoute atamaliza tena boli katika half space, mali imepita iko pembeni kule na Mino cross chini chini, Kibu Dennis Chama na kwenda nje, mpira umekwenda mbali jukwaa.
lakini mpira ule ukaota mbawa. Ilianzishwa upande ule wa kulia, Shomari Salum Kapombe, Kibu akaipisha, ukapaa. Finishing ile nini upate, ilikuwa ni eneo zuri. Shughuli ni nzito kati ya Macnist dhidi ya kocha wa zamani wa Simba Osiris.
Naam, anazunguka mtu katikati, mwamuzi anasema ni foul pale kwa utulivu mkubwa. Tatu Malogo
Chama aliweka kwenye nafasi, Mzamiru akaweka. Tafsiri ya mwamuzi ni kwamba
wapo wengi. Haya mambo yalikuwa ni ya mtafaruk, ajali kazini,
chake na Chama, na hii ilikuwa ni ajali mchezoni. Na hapa wanasema zigzag movement ndipo ambapo inahitajika mara nyingi kwa mwamuzi kukimbia eneo ambalo yuko mpira,
kwenda kuingilia jaribio lile Chama, lakini James Akaminko, Chama ameuiba mpira. Alichokifanya James Akaminko ni kumpunguza Chama Clatous, na mwamuzi ameona ni foul
wote wakionyesha. Ilikuwa ni James Akaminko ana umiliki wa mpira, Chama akauiba, wakati anajaribu kurudisha mikono ile kaonekana imeenda kwenye,
kupeleka mpira. Sospeter Bajana na Imina cross ndani, unapita upande wa pili Idris Mbombo. Ya kwanza kwenye defreezer akachagua kwenda chini, mwamuzi anamwambia hapana, umedhihaki tu, hakukuwa na foul. Mohamed Hussein anatambaliza chini chini. Chama Clatous amepokwa mpira na Isa Aliyu Ndala. Ndala jaribu kusogea tena, Dani Ayubu Ruben Lianga katika nafasi nzuri, Idris Mbombo Ilunga anakataliwa, anakwenda kukamata Ali Salim Katoro. Ali ya Idris Mbombo Ilunga ambaye yuko chini baada ya kukutana na rabsha ya Joash Onyango Acheng, na akiashiria kwamba bega linamuuma.
iliwekwa kwenye nafasi na alikuwa anafanya safari, lakini Joash Onyango alikuwa wa kwanza kucheza mpira ndani ya penalty area, aliugusa mpira na ukatoka, lakini
Tena anapitisha kwa Chama Clatous. Mzamiru Yasin katika nafasi nyingine nzuri. Mzamiru Yasin anapiga katika nafasi tena. Chama anakataliwa na Idris. What a save! Walivuka mataifa mengi mpaka Ghana.
ilikuwa ni kama masiara hivi, amefanya safari akaupiga, ikatokea rebound. Ulivyorejea wamesimama na kunyoosha mikono, Chama akakutana na Idrisu akiwa amechagua kuiweka kulia.
Tatu Malogo. Sadio Kanoute ndio wa mwisho kuugusa mpira kabla ya Tatu Malogo kumaliza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Na hivi sasa kabumbu imeanza kwa maana dakika 45 za kipindi cha pili kutafuta dakika 90 za mchezo huu. Hii ni dabi ya Mzizima, hatua ya nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Azam 1 Simba 1. Amesharuhusu tayari. Chama Clatous inakwenda nje.
Alienda kwa hesabu nzuri akapiga mpira ambao uliweza kutambuka ule ukuta, lakini moja kwa moja hakuweza kuziona nyavu. Umeenda
Miongoni mwa nafasi nyingine nzuri kwa Azam, Ayub Ruben Lianga anajaza ndani kule, anakataa golikipa Ali Salim. Bado Idris Mbombo Ilunga anaifinya upande wa pili. Mwamuzi anasemaje? Anasema kabumbu iendelee.
Licha ya benchi la Azam na wachezaji wake kwa pamoja wote kuonekana kulalamikia kilichotokea, na yuko chini Idris Mbombo Ilunga. Kwa bahati mbaya kwenye kombe la Azam, kombe la shirikisho la Azam Sports, hakuna ile VAR ambayo pengine kwenye matukio yenye magagaziko na wasiwasi angekuwa yanang'amua. Hapa mwamuzi kama hakuona ndio hivyo tena, haoni, anaweza akasaidiwa na line
Ulikuwa ni mpira mrefu uliochezwa na Ali Salim, akautuliza, akawa ana turn kwenye kuondoka pale, ndipo ambapo ilitokea sintofahamu ambayo Azam wanalalamika kwamba alifanyika madhambi, alimpunguza Joshua Nyango na mpira ukawa umeenda kushoto, lakini Joshua Nyango hakuufikia mpira. Alipoupunguza Idris akaanguka, mwamuzi akasema penati haitoki hivyo. Benchi zima la Azam FC alikufurahishwa na hicho kitendo.
hivi. Mali imetengwa pembeni katika njia ya kutafutwa Idris Mbombo Ilunga katika eneo lake, ameudhibiti mpira ule. Idris Mbombo anatambaa na chaki, anaangalia katika mazingira, nafasi nzuri, anaweka ndani kule, bado anaondoshwa mbali zaidi. Ilikuwa ni nafasi nzuri kwa Azam, lakini bado umiliki upo kwao. James Akaminko nacheza Sadio Kanoute, jaribu kwenda tena, Ntibazonkiza Saido, Saido Ntibazonkiza na mali inaendelea kusogea tena, mpira katika njia, Chama Clatous katika njia tena, Kibu Dennis Prosper ameshindwa kuupata mpira, umepita. Mzamiru ametambaliza tena mali pembeni huku Chama anatambaliza tena ndani kule katika nafasi nzuri, Baleke unapaa juu, umepaa juu mno, umekwenda mbali kule, inawezekana akaokota katika uwanja wa Mashujaa.
Ilikuwa ni nafasi ambayo imetengenezwa kutoka upande wa kulia wa uwanja na Clatous Chota Chama. Receiving ya kwanza akachagua kupiga, lakini mpira ukachagua kupaa zaidi juu ya mtambao wa panya. Na hii ni safari ambayo alifanya Idris Ilunga Mbombo akimwacha Enoch Inonga. Late arrival wanasema, hakuna mtu ambaye alifika kwa nafasi wakati huo. Ametengeneza nafasi mpaka Mohamed Hussein amekuja ameuondoa. Na hii ni nafasi nyingine ambayo Simba waliitengeneza. Saido akakatiza kwenye kijiji kile, Clatous Chota Chama, lakini tayari alikuwa amejenga kibanda. Mwamuzi akaacha, lakini Kibu Dennis akashindwa kukwamisha mpira kwenye nyavu.
Panga vizuri wenzie, na mimino ndani kule, mpira unachezwa kwa kichwa, ni cha kuokoa, umekwenda nje, ni kona nyingine, ni kona kwenda kuchonga Lianga ndani kule, anacheza kwa kichwa, mpira unakwenda nje. Sospeter Bajana nyuma ya mpira, ameamua kunyosha mwenyewe Bajana. Sospeter anakamata golikipa Ali Salim.
Sasa nawatumikia Azam FC. Ilikuwa ni jaribio zuri kabisa kwa mpira wa kutenga tena Lusajo Mwaikenda, free header, lakini mpira ukachagua kwenda nje. Na hii ni safari nyingine ambayo Abdul Suleiman Sopu kama angekuwa makini angeenda kuzungumza ni rabsha ama mashambulizi yale ambayo yamefanywa na Azam FC, lakini golikipa kwa wakati huu Ali Salim alikaa imara na kuzuia shuti lile la Sospeter Bajana
Ilikuwa ni mbali kweli shuti lile. Ukiangalia high table katika jukwaa kuu kabisa, na ndio ametambulishwa mchezoni Prince Dube. Huyu walinzi wa Simba sasa wanakuwa makini mara mbili zaidi, wakiwa wanakumbukumbu naye huyu kwa vitu ambavyo amekuwa akiwafanya hapo nyuma.
ikiwa anafanya majukumu yake, lakini tayari timu yake imeruhusu bao moja kwenye mchezo. Refarini kama anatoa kadi ya njano hivi na inaenda kwa Sadio Kanoute, mfungaji wa bao la kusawazisha la Simba. Analalamika na aoneshi kufurahishwa. Wote ni viungo wa chini ambao wamepata kadi kwenye mchezo huu. Ya 70 akiwa ni Sadio Kanoute akimfanyia madhambi Sospeter Bajana ambaye yeye ni Mtanzania ambaye ni mdogo, wanasema ile blood relation na Dani Ruben Lianga. Alikuwa anajaribu kuruka ile acrobatic akaukosa ule mpira na
Mchezo ambao unawapa matumaini wao ya kwenda kulikaribia kombe. Mpira mrefu katika njia na ukamata golikipa Ali Salim Katoro. Amejaza mpira mwingi mbele kule, inajibiwa tena, umiliki umerejea kwa Azam. Kiondosha Lusajo, boli iko juu, inawekwa tena katika njia ya Prince Mpumelelo Dube.
Dube Prince anajaza ndani huko. Ukisimama Nchale, ukikaa Nchale, vyovyote vile utakavyofanya ni Azam FC tena katika uwanja wa Nangwanda Sijaona. Wanarejea mara hii ni Prince Dube ambaye ameanzisha shida na Abdul Sopu naye akapeleka shida zaidi. Wanapata bao la pili Azam, na Simba kuwa katika wakati mgumu zaidi. Azam na matumaini ya kushinda mchezo huu, lakini bado haijaisha mpaka ishe.
Ilikuwa ni safari ambayo mpira ule ambao aliuanzisha Ayubu Ruben Lianga ni yule yule. Mkwaju wa tatu anawafunga Simba msimu huu. Prince Mpumelelo Dube ameucheza kama utatoka hivi, mabeki hawauoni, umekatika moja kwa moja kwenye neti.
Anapitishiwa tena Kibu Dennis, mbele yake kuna Daniel Amo na anaondosha mbali zaidi, mwamuzi anasema ni foul. Kutana na Kibu Dennis Prosper.
Aliuweka Shomari Kapombe, Kibu Dennis akafungua turbo ile, lakini tafsiri ya line 1 ambaye alikuwepo pale pale ni kwamba si mpira wa kurusha bali ni madhambi yamefanyika. Wakati huo Papa John Raphael Bocco ameinuka na anayeenda bench ni Jean Baleke, mabao manne akiwa amefunga kwenye michuano hii, lakini mpaka dakika 81 kwenye mchezo huu bado hajafurukuta mbele ya Abdallah Eli Sebo.
John Raphael Bocco ameweka tena cross ndani kule katika nafasi nzuri. Henock Inonga Baka Varane ameitoa vipas, lakini tayari alishaotea kwenda kumwambia jambo
Alikuwa ni John Raphael Bocco ambaye aliurudisha ule mpira, na ukiangalia alikuwa kwenye line wakati mpira umeshapigwa, lakini mwamuzi akawa ametazama na kuona kwamba ilikuwa ni offside na shuka lile likapanda juu. Wa Ilulu pale Lindi wakimfunga Lipuli Vana Paluengo ambao wanacheza ile first league. Ni kadi ya pili ya njano inaenda kutoka.
kwa Sadio Kanoute,
Yes. Tatu Malogo amempa kadi ya njano ya pili. Azam wanamfuata sasa.
lakini bado
Ni umeme. Kadi nyekundu kwa Sadio Kanoute, nyota ambaye alipata kadi ya njano ya kwanza dakika ya 70 ya mchezo akifanya madhambi kwa Sospeter Bajana, lakini dakika ya 87 ya mchezo anafanya madhambi tena. Oh, ilikuwa moja inatosha, lakini alifanya mara mbili zaidi.
hakika ni kama ya kujitakia.
Yeah.
Ya kwanza pengine mwamuzi angetumia busara nyingine, lakini akaonekana kuwa na ushari zaidi. Mpira mrefu mbele kule, John Raphael Bocco ameupa lifti Pape Sakho Osman. John Raphael Bocco amekataa golikipa, bado ya pili hii hapa. Chama Clatous takujaza ndani, lakini unaondoshwa mbali zaidi na Bruce Kangwa Amarus.
Ilikuwa ni nje ya 18, mkwaju ule ambao aliukunjua John Raphael Bocco katikati ya msitu wa walinzi, lakini golikipa Idris. Simba wakitafuta kusawazisha, Azam wakilinda walichokipata. Madhambi yanafanywa na James Akaminko, Simba wameshauanza.
Kila mmoja akiangalia maslahi yake.
Mwamuzi ana kadi na ameitoa kwa Enoch Inonga. Ya pili ya mchezo, ya kwanza alipewa Sadio Kanoute, ya tatu kwa upande wa Simba, manake alipewa pea ya pili,
Nyekundu ya kwanza ilikuwa ya njano kwa Kanoute, ya pili na iko pembeni kule, mali imepitishwa katika njia ya kutafutwa.
ya pili ya njano na nyekundu.
Sopu ananyosha, lakini ni rahisi kwa golikipa. Hata hivyo kipenga kilisikika ikiashiria kwamba tayari alishaotea. Mpira mrefu unapigwa mbele, lakini dakika 90 za mwamuzi Tatu Malogo zimemalizika, na hiyo inamaanisha kwamba Azam tayari wameshafika Tanga Mkwakwani kwa ajili ya fainali, na Simba shughuli yao imeishia hapa. Mzizima Dabi, kinara bingwa ni Azam mpaka kwenye dakika zote 90 za mchezo. Azam 2 Simba 1.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.